Ayo TV leo Agosti 24, 2017 imepiga kambi katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa ajili ya kufuatilia kama mbunge wa Singida Mashariki na rais wa TLS anafikishwa katika mahakama hii. Lakini mpaka kufikia sasa muda huu wa saa 9:30 alasiri mbunge huyu bado hajafikishwa katika mahakama hii, na tumempata msemaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tumaini Makene na ameyazungumza haya.
Kama mnavyojua kwamba tangia mapema alfajiri tuwataarifu kwamba tulipata taarifa jana usiku kwamba mwanasheria mkuu wa chama ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Singida Mashariki na mnadhimu wa kambi ya upinzani bungeni Tundu Lissu angeletwa mapema sana asubuhi ya leo mahakamani. Sababu kama unavyojua hata muda kukaa mikononi mwa polisi kwa mujibu wa sheria umeshapita. Kwa hiyo tuliamini kabisa kwamba kama hawezi kumwachia leo kwa dhamana ya polisi, manake wangepaswa kumleta mahakamani ili kama kuna mashtaka ya kujibu ajibu mashtaka, na kwa msingi kwa sababu tuhuma zake zile zina dhamana, maana anastahili kupata dhamana. Sasa tangu asubuhi mapema sisi tumekuwa hapa, tumeandaa watu wetu kwa maana kama kutarajika masuala ya dhamana kwa tayari wadhamini wamekuwa wameandaliwa, lakini mpaka sisi tunapozungumza muda huu ni saa 9, hakuna dalili ya kwamba ataweza kuletwa mahakamani hapa. Kwa hiyo tumetoka polisi, kituo kikuu cha polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ambako tangu asubuhi pia mawakili wetu kwa kule, kwa mawakili walipiga kambi kule kituo cha polisi, lakini mawakili wengine walipiga kambi mahakamani. Kwa hiyo tulikuwa tumeamua kufanya kazi sehemu zote. Kama anatokea polisi tulikuwa tuko tayari, kama angetokea anatokea mahakamani pia tulikuwa tumeshajipanga. Lakini mpaka sasa hivi tumetoka kule polisi wanasema hakuna dalili ya kwamba ataletwa kwa muda huu. Kwa lakini bado hajakata tamaa. Kuna wengine tunaendelea kukaa mahakamani mpaka mwisho, lakini wengine wako polisi. Kwa hiyo ikitokea kwamba ameamua kumtolea polisi, tuko tayari. Kama akiamua kumtolea mahakamani kwa muda ambao umebaki mpaka sasa hivi, pia tuko tayari.
Ni nini ambacho chama kitafanya endapo akikosa leo dhamana?
Ya, kwa sababu swali hili ni la kisheria na tangu juzi nishasema kwamba chama kimeshatoa maagizo kwa wanasheria wa chama. Kama ikitokea kwamba haki zake zinaonekana zinavunjwa, kwa maana kwamba kuendelea kukaa mikononi mwa polisi zaidi ya muda ambao unatakiwa kisheria, na kwamba anatakiwa kuletwa mahakamani na hajaletwa mahakamani, chama kimetoa maagizo tayari kwa wanasheria kuchukua hatua zingine za kisheria.
Na wafuasi ambao wana hofu saizi ya mheshimiwa wao kama atatoka au la, mnawaambia nini?
Lissu yuko imara sana. Yuko imara na mchana anapelekewa chakula, bali kwa tumemsubiri kwa muda mrefu sana mahakamani akaja tokea, baadaye tumpekea chakula, yuko imara sana. Kwa watu wote ambao wanafikia wanaweza kuwa na hofu, waendelee kuwa imara kama ambavyo yeye pia yuko imara. Kama yuko ndani kule mikononi mwa polisi yuko imara, kwa maana yake ambao wako nje wanapaswa kuwa imara mara mbili yake zaidi. Kwa hiyo tuko imara.
Kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kutembelea ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Ayo TV. Mimi ni Alice Tupa, nawatakia siku njema.